Laiti kama mashabiki wangekuwa wanajua kila ambacho kinaendelea sasa hivi kwa upande wa Kelvin, pengine huenda wangebaki na mshangao mkubwa sana, lakini yote kwa yote utaweza kuyafahamu hapa. Kuna sintofahamu kubwa sana ambayo inaendelea pale. Swala la kwanza kabisa kuhusiana na kwamba wengi ambavyo tunafahamu Loveness hayupo kwa Kelvin kwa sababu ni alikuwa na changamoto zake binafsi. Hilo ni kweli, lakini pia sababu za kwamba kwa nini Kelvin amekuwa akiachia movie, mara anabadilisha majina ya movie, mara anarudisha jina la movie, mara anaacha kuposti movie fulani ambazo alikuwa ametoa ahadi. Mambo ni mengi. Kuna siri kubwa sana ambayo inaendelea pale Donta. Mimi nataka nikwambie hapa ili uweze kufahamu yote na uweze kufahamu kwa nini hiki kinachoendelea sasa hivi kinatokea, na sababu kubwa hasa ikiwa ni mashabiki na reaction zao hizo ambazo zimepelekea haya ambayo nataka kukwambia hapa yakawa yanatokea pale kwa Kelvin. Lakini awali ya yote mimi nina updates nyingi zaidi za kukwambia hapa. Sasa point ya msingi, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe unaliona chini ya hii video, lakini pia like video na kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako. Kuna wengi sana ambao wanamkubali Loveness, kuna wale ambao wanamkubali Kelvin pia. Kama ni mmoja watu ambao mnaamini na mnatamani kuona hawa watu wawili wakizidi kuwa pamoja na wakiendelea kuwa pamoja kama wapenzi, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia like video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video wakapate kufahamu ukweli wote juu ya nini hasa ambacho mashabiki hawakifahamu na kinaendelea pale Donta. Sasa kama ambavyo tunafahamu, tangu zilivyoisha zile movie ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana kwa upande wa Kelvin, hapa nazungumzia Mtoto wa Bosi pamoja na First Love, imekuwa ni safari ambayo Kelvin amekuwa akijiuliza maswali mengi sana, alete kipi ili mashabiki waweze kuelewa. Ukiangalia ni kama vile mashabiki wamemsusa na kumsahau ndani ya muda mfupi, kama vile hawakuwa naye pamoja kwenye series ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi. Alimaliza ile series kibabe sana, lakini mashabiki wengi walikuwa wanalia na kutaka kwamba aweze kuletewa mwendelezo wa season 2 ya hiyo series, lakini pia akamaliza kibabe sana series ya First Love, kitu ambacho kiliwafanya mashabiki ni kama vile wakakasirika na kuona kama vile Kelvin anawazoea sana, kwa sababu mpaka sasa hivi alikuwa anafikiria sana jinsi gani anaweza kurudisha First Love season 2 au Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi season 2, lakini kwa jinsi inavyoonekana bado mambo ni magumu zaidi, kwa sababu kama ulikuwa unanifuatilia nilikwambiaka kwamba jamaa alitangaza movie inayokuja itakuwa inaitwa Offside, and of course cha kushangaza ni kwamba series hiyo movie ilivyokuja episode 1 pale Donta Family ilianza kuitwa Ndoa Yangu, baadaye akaibadilisha jina akaiita Offside, lakini baadaye akaja kubadilisha jina na kuirudisha kama Ndoa Yangu. Hii situation pia imepelekea watu wengi kujiuliza kwamba kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wa Kelvin, mbona kama amekuwa mtu fulani hivi ambaye haeleweki. Lakini pia pale Donta Plus tunafahamu kuna series ambayo inaendelea na ni series tofauti kabisa. Lakini sio hivyo tu, amekuwa akitumia Loveness kwenye zile tunaita thumbnail kwa maana ya cover za video, lakini ndani unakuta Loveness hayupo. Kuna wakati tulikuwa tunaona ana post shorts za series ya Superstar, lakini kwenye title anaandika Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi full movie. Hii ilikuwa inamaanisha jinsi gani ambavyo Kelvin yuko confused, na mpaka sasa hivi kitendo cha yeye kutokumweka Loveness ni kimefanya mashabiki wengi wakamsaliti na kufanya kama vile hawamjui kabisa. Sasa Kelvin nini afanye? Naamini kabisa kwamba kitu pekee ambacho Kelvin akikifanya huenda mashabiki wake wakarudi na kumwamini tena ni kumrudisha Loveness, lakini otherwise itakuwa ngumu sana mashabiki kumwamini tena Kelvin pasipo na Loveness, kwa sababu tunafahamu na tunaelewa hawa watu walikuwa na match kinoma noma mpaka watu wakawafikia hatua ya kusema kwamba kwa nini tu wasio wapenzi. So inaonekana jinsi gani ambavyo watu wanamkubali sana Loveness. Inawezekana pia unakaa miongoni mwa watu ambao wanamkubali sana Loveness na mnatamani waendelee kuigiza pamoja na Kelvin, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Lakini ukweli ni kwamba sababu kubwa ya mashabiki kumsaliti Kelvin na kumfanya awe kama vile amechanganyikiwa na kumfanya afikirie kusitisha ile series ya Superstar, basi ujue kabisa kwamba ni mashabiki kumkataa kutokana na kwamba ni kama vile hajamweka Loveness kwenye ile series. Hiki ndio kitu kikubwa zaidi ambacho kimepelekea haya yote kuweza kutokea. Lakini all in all, tuombe tu mambo yazidi kukaa poa zaidi ili mwisho wa siku muweze kuja kushuhudia vitu vizuri vikirejea. Nitazidi kukupa taarifa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Sasa point ya msingi, hakikisha tu umeonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia like video na kuja comment section tiririsha maoni yako hapo, utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, tukutane next video. Bye bye.